Ama dini yenu,
Na kutimizieni neema yangu.
na Allah ametutimizia neema yake. Uislamu ni neema. Wewe kama uko katika hiki kiwanja ama unasikiza hizi spika hapa Sololo na wewe ni Muislamu, sema alhamdulillah, kwa sababu ni neema. Hakuna mtu aliandikia Allah barua akasema azaliwe akiwa Muislamu. Kama wewe ni Muislamu, shukuru Mungu, sema alhamdulillah, kwa sababu Uislamu ni neema. Mungu amekupenda. Ikiwa Mungu atakupenda, atakujalia wewe uwe Muislamu. Kama wewe si Muislamu, basi utajipanga shauri yako. Mimi nakufikishia ujumbe tu. Ikiwa wewe ni Muislamu, jua umependwa na Allah, wewe ni kipenzi cha Mungu. Mwanadamu ama mtu wa kwanza kuumbwa na kuletwa katika hii dunia alikuwa Muislamu, Adam. Ndio Qur'ani inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Lakini utasikia mtu ambaye si msomi anasema kwamba Uislamu umeletwa tena Muhammad. Huyo ni mtu ambaye hajasoma. Uislamu haujaletwa na Muhammadi. Muhammad akija duniani, Uislamu ulikuwa umetangulia. Naposema hivyo nasema kwa ujuzi wa kweli. Kuna msikiti ulioko Maka. Waislamu kila mwaka wanakwenda Maka kufanya ibada inayoitwa ibada ya hija. Ule msikiti aliyoujenga sio Muhammadi. Muhammad amezaliwa Maka kukiwa na msikiti. Ule msikiti wa Maka ulijengwa na nabii mkongwe sana, baba yetu Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Unajua Ibrahimu? Ibrahimu alikuweko kabla ya Musa. Ibrahimu alikuweko kabla ya Daudi. Ibrahimu alikuweko, yani yeye ni nabii wa zamani kabisa, na ndiye kajenga msikiti wa Maka. Alafu wewe unasema Uislamu umeanzishwa na Muhammadi. Muhammadi alikuja kukamilisha Uislamu, si kuanzisha. Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3 sehemu yake.
5:3 Qur'ani inasema
Hapa sisi tutakuwa tunasoma maandiko kama yalivyoandikwa katika Qur'ani na katika Biblia. Sisi tutasoma maandiko, na nimesema huu ni mkutano wa kidini, tena mkutano wa amani. Tunakaribisha Waislamu na Wakristo wasikize maneno ya Mungu, kwa sababu tunasoma Qur'ani na Biblia. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema nini Qur'ani?
Leo nimekukamilisheni dini yenu
Allah anasema al-yawm, leo nimekukamilishieni dini yangu ama dini yenu,
na kutimizeni neema yangu,
na Allah ametutimizia neema yake. Uislamu ni neema. Wewe kama uko katika hiki kiwanja ama unasikiza hizi spika hapa Sololo na wewe ni Muislamu, sema alhamdulillah, kwa sababu ni neema. Hakuna mtu aliandikia Allah barua akasema azaliwe akiwa Muislamu. Kama wewe ni Muislamu, shukuru Mungu, sema alhamdulillah, kwa sababu Uislamu ni neema. Mungu amekupenda. Ikiwa Mungu atakupenda, atakujalia wewe uwe Muislamu. Kama wewe si Muislamu, basi utajipanga shauri yako. Mimi nakufikishia ujumbe tu. Ikiwa wewe ni Muislamu, jua umependwa na Allah, wewe ni kipenzi cha Mungu. Mungu amekupenda na ndiposa akakufanya wewe Muislamu. Kama wewe sio Muislamu, basi wewe jua basi mapenzi ya Mungu bado. Tafuta mapenzi ya Mungu, Mungu bado hajakupenda. Teremka chini msomaji.
na nimekupendeleeni
Na nimekupendeleeni.
Uislamu uwe dini yenu.
Ndio Mwenyezi Mungu amependa, ametupenda sisi tuwe tunafuata dini ya Uislamu. Mungu ndiye ametupatia dini. Yaani leo kuna Wakristo wanaulizaga Waislamu, hii dini yao ilitoka wapi? Nani amemfanya nyinyi Waislamu? Kumbe hii dini ya Uislamu Mungu ndiye ametuanzishia, ndiye ametupendelea sisi kuwa Waislamu. Tunajivunia kuwa Waislamu kwa sababu Allah mwenyewe ndiye ametupendelea, ndiye ametuchagulia Uislamu kuwa dini yetu.
Anasema nini Mwenyezi Mungu? Kama wewe umekataa kufuata Uislamu ama wewe si Muislamu, Qur'ani inasema nini? Kwanza 6:125 Al-Karim.
6:125.
Uislamu ni neema. Hapa unaniona mimi mwenyewe nilikuwa Mkristo miaka mingi sana, lakini Mungu akaniongoza akanipeleka ndani ya Uislamu kwa sababu ndio dini ya kweli. Wallahi nafurahia tokea niwe Muislamu. Nilikuwa natamani ama utamani heri ningekuwa Muislamu tangu mwanzo kule, kwa raha ambayo iko katika dini ya Uislamu. Ukiingia kwa Uislamu umejua kweli huwezi kupotea abadan. Teremka chini.
Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza
Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza,
hufungulia kifua chake Uislamu,
ikiwa Mungu anataka uogoke, ikiwa Mungu anataka upate uzima, anakufungulia kifua chako Uislamu. Yaani Uislamu ni majaliwa. Teremka chini.
na yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumhukumu kupotea
Na yule ambaye Mungu anataka kuhukumu kupotea, kama wewe utakuwa Muislamu, Mungu amekuhukumu kupotea kabisa. Teremka chini.
hufanya kifua chake kizito,
Mwenyezi Mungu hufanya kifua chake kizito,
kinaona tabu kubwa
kinaona taabu kubwa kufuata huo Uislamu.
kufuata huo Uislamu.
Ili ujue Uislamu ni neema. Juzi watu walilala nje wakipiga baruti, Happy New Year, Happy New Year. Saa ngapi? Nilikuwa Moyale mimi. Nilikuwa Moyale Town tarehe ya kalenda ya Gregorian tarehe 31 saa 6 ya usiku. Unasikia kelele huko, Happy New Year. Ungekuwa Muislamu ambaye unajua dini hauwezi kufuatilia. Leo tuko tarehe 7 mwezi wa 5 kalenda ya Kiislamu. Tarehe 7 mwezi wa 5. Mtume anasema man tashabaha bikaumi fahuwa minhu. Ukijifananisha na watu fulani unakuwa ndani yake. Hii si New Year, sio yetu sisi Waislamu. Tena wanaosherehekea New Year wanasherehekea saa 6 ya usiku. Saa 6 usiku ndio usiku inabadilika. Hapo Abuya ulisikia saa 6 ya usiku ndio siku inaruka. Siku inabadilika saa 12:30 kuelekea saa 1, wakati adhani ya magharibi inaadhiniwa, ndiyo siku tunaingia siku nyingine. Ndivyo ilivyo. Saa 6 ni usiku. Huu ni usiku karibu na usiku wa manane. Ndio wao wanasema Happy New Year. Saa 6 ya usiku jameni. Siku inabadilika wakati wa magharibi. Na mwaka una siku 360. Hakuna mwezi wa tarehe 31. Ulisikia wapi? 31st ndani ya kalenda ya Mungu hakuna. Mwisho wa mwezi, Waislamu ni wataalamu, wanajuaga date kwa kuangalia mwezi. Mwisho wa mwezi ni tarehe 30 ama tarehe 29. Kuna mwezi wa siku 29 na kuna mwezi wa siku 30. Hakuna mwezi wa siku 28 na hakuna mwezi wa siku 31. Maana kuna miezi ingine ati Februari iko na siku 28. Februata ama Februari alikuwa ni mungu wa kike aliyeabudiwa katika dola ya Kibabiloni akiitwa Februata, akiabudiwa siku 28, kasoro wanasema siku 3 kwa ajili ya kutengwa kwa ajili ya hedhi. Hii ni miungu ya Kigiriki na Kibabiloni. Unakuta mwaka wa Gregoria uko na siku 365 na quarter day. Hiyo haiwezekani. Nani alijua quarter day? Siku siku 365 na quarter day. Hakuna kitu kama hiyo. Mwaka una siku 360. Miezi ni 12. Waislamu tuko tarehe 7 ya mwezi wa 5 katika kalenda ya Kiislamu. Utakuta kabla ya hapo kulikuwa na sherehe ya Krismasi. Wengine watauliza kwa nini Waislamu hawasherehekei Krismasi? Mbona hatusikie Waislamu wakisema? Na unajua sisi tunaamini Yesu. Waislamu sisi sio wapiga Kristo. We believe in Jesus. Tena 100% tunamwamini Yesu, tunampenda Yesu. Yesu ni nabii wa Mungu, hatupigi kabisa. Hakuna Muislamu anakataa Yesu. Ukikataa Yesu umepiga nguzo ya imani ya Kiislamu ya kuamini manabii wa Mungu. Lakini kwa nini hatusherehekei Krismasi? Maana huo msimu ilikuwa Mary's child Jesus Christ was born on Christmas Day. That's why I hear the angels say a king was born today, and may we live forevermore because of Christmas Day. Kwa nini hatusherehekei Krismasi? Kwa sababu Krismasi sio kuzaliwa kwa Bwana Yesu, wala hakuna dalili wala ushahidi ndani ya Biblia kwamba Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu. Msomaji, Luka 1:26. Alafu leo nitapatia Wakristo wa hapa Sololo zawadi. Leo nimekuja na zawadi Sololo. Niko na shilingi 5,000 zawadi ya kupatia Mkristo hapa Sololo, akinieleza ama akinionyesha Yesu alizaliwa mahala gani. Sio kusherehekea Krismasi tu na ujui Yesu amezaliwa mahala gani. Ikiwa kuna Mkristo wa hapa Sololo anajua Yesu amezaliwa mahala gani, sisi ni Waislamu hatusemi uongo. Nitakupatia 5K ukithibitisha ndani ya Biblia pale. Na sio kwamba jawabu hakuna, jawabu lipo. Sisi Waislamu tunajua mahala amezaliwa. Wewe Mkristo unayejua amezaliwa mahala gani, nakupa zawadi leo. Hebu kwanza soma hiyo kabla tufikie hiyo kiwango. Bashiri,
Luka 1:26 inasema,
Luka 1:26.
mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
jina lake Nazareti,
Mji ule ulikuwa unaitwa Nazareti,
kwa mwanamwali bikira
kwa mwanamwali bikira,
aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu
ambaye huyu bikira alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
wa mbari ya Daudi,
Na huyu bikira alikuwa ametokana na bali ya Daudi, yaani ukoo wa Daudi. Teremka chini.
na jina lake bikira huyo
Na jina lake bikira huyo, huyu bikira alikuwa anaitwa Mariamu.
ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema,
Huyu ni malaika akaingia nyumbani kwa Mariamu akasema, salamu uliyopewa neema,
salamu, uliyepewa neema, yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Naye Mariamu
Naye Mariamu akashangaa. Unajua Mariamu alikuwa hajazoea kutembelewa na wanaume, anashangaa, anawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
akafadhaika sana.
Hivi huyu ananisalimia salimia, lengo lake ni lipi? Teremka chini.
Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia Mariamu, usiogope Mariamu.
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio, kwa maana wewe Mariamu umepata neema kwa Mungu, umeneemeshwa na Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama Mariamu, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume, umwite nani?
na jina lake umwite Yesu.
Umwite nani? Mwezi wa ngapi?
Wa sita,
Kwa mujibu wa Biblia, anza kuhesabu mwezi wa sita, Mariamu anapata mimba. Mtoto atazaliwa mwezi wa ngapi?
wa nne,
Anazaliwa mwezi wa tatu kuingia mwezi wa nne. So wakati wewe unasherehekea Krismasi Disemba tarehe 25, bado Mariamu ako na mimba ya miezi ngapi?
sita.
Sasa wewe unasherehekea mtoto na hajazaliwa.
Tunashangaa,
Unasubiri kwanza mtoto azaliwe ndio usherehekee.
haujui kwanza mtoto ni mwanaume.
Hujui kama atazaliwa mwanaume ama mwanamke, ushasherehekea. Kwa hivyo mwezi wa nne kwa mujibu wa Biblia ndio Yesu anazaliwa, na kwa ushahidi thabiti ndani ya Qur'ani, Yesu alizaliwa mwezi wa ngapi? Sikiliza Qur'ani sasa, ili Muislamu usiwe na shaka, ujue Yesu kwa mujibu wa Qur'ani amezaliwa baina ya mwezi upi. Qur'ani.
Maryam sura ya 19 aya yake 25. Allah anasema nini?
Inasema mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia,
Ndiyo, mara ikamfikia Mariamu wakati huu yuko katika leba, ndiyo anazaa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake Mariamu ikimwambia, usihuzunike Mariamu, usikuwe na huzuni.
usihuzunike,
Ehe,
hakika Mola wako amejalia,
kwa hakika Mola wako amejalia,
ameweka kijito cha maji chini yako,
ameweka kijito cha maji chini yako.
na litikise kwako shina la mtende,
Mariamu, litikize kwako shina la mtende.
litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
Ehe, angalia Qur'ani inasema Mariamu anaambiwa atikise shina la mtende ama atikise mti wa mtende, utamwangushia tende nzuri tena zilizo mbivu. Sasa ili ujue Yesu amezaliwa wakati gani, inafaa ujue msimu wa tende. Wakati ule tende zinakuwaga bivu. Unajua kila matunda yana msimu wake. Kuna msimu wa maembe, kuna msimu wa makoropea, kuna msimu wa mapera. Sasa kuna msimu wa tende. Tende huiva ama huwa zimeiva wakati gani? Ukienda Saudi Arabia na huko pia Jerusalem, msimu wa tende ni August, mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Wakati huo ndio tende huwa zimelaipu ama zimeiva. So kwa mujibu wa Qur'ani, Yesu amezaliwa mwezi wa 8 au mwezi wa 9. Lakini Biblia inasema mwezi wa 3 au mwezi wa 4. Zote hakuna yule anasherehekea wakati huo. Wanaosherehekea wanasherehekea Disemba tarehe 25. Ni kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Tarehe 25 Disemba ina historia mara mbili. Historia ya kwanza ni historia ipi? Twende katika kitabu cha Yeremia 51:32. Sisi tunasoma maandiko, tunakuambia ukweli, kufuata ni juu yako. Uislamu sio dini ya kulazimisha. Uislamu sio dini ya kulazimishana. Allah ashasema la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu kufuata dini. Uogofu ushabainika. Dini ya Uislamu sio dini ya kulazimishana. Teremka chini.
Hata ikawa katika mwaka wa 37.
Hata ikawa katika mwaka wa 37, namuona Abuya kutoka Nairobi ametuletea maji. Mungu amnyweshe maji siku ambayo hakuna maji.
Amin.
Mungu ampatie maji siku ya kiyama insha Allah.
Amin.
Aya, teremka chini.
Hata
Jazakallah mzee wangu, Mwenyezi Mungu akubariki. Barakallahu fikum. Huyo ni mzee huyu, ukimuuliza habari zetu tunajuana sana, tunakuwaga naye Nairobi sana, Australia huko. Haya, teremka chini.
ikawa katika mwaka wa 37
Hata ikawa katika mwaka wa 37
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda,
katika mwezi wa 12,
katika mwezi wa 12, mwezi uliopita kulingana na Gregorian calendar ilikuwa ni mwezi wa 12. Teremka chini.
siku ya 25 ya mwezi,
Tarehe 25 walikuwa wanazunguka wakisherehekea Krismasi. Teremka chini.
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda.
akamtoa gerezani.
Kumbe historia ya kwanza ya Krismasi ni kwamba ni siku ambayo mfalme wa Kiyahudi aliachwa huru, na ndiposa Wayahudi wakaweka hii siku ni siku ya kuacha huru wafungwa, tarehe 25, sio siku ya kuzaliwa Yesu, ni siku wafungwa wanaachwa huru. Historia ya pili ya Krismasi inapatikana katika encyclopedia ya King James Version chini ya andiko la Ezekieli 8:13. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12 ndiyo siku alizaliwa mtoto wa zina, jina lake Taamuz, ambaye alizaliwa mama yake alikuwa anajulikana kwa jina la Semiramis.
Wengine wakisikia hayo wanashindwa, hayo ni majina ama ni nini? Iko ndani ya encyclopedia. Tena na sio encyclopedia tu, hata ndani ya Biblia nitakuonesha. Tena baba yake alikuwa anajulikana kama Nimrod. Nimrod ndiye aliyekutana na Ibrahimu. Waislamu wanamjua kwa jina maarufu, anaitwa Namrudha. Huyu ndiye jamaa alisimama akainuka akasema yeye ni Mungu. Usicheze na Mungu ndugu yangu. Namrudha alisema kwamba yeye ndiye Mungu. Ibrahimu akaja kumchallenge. Nabii Ibrahimu akamwambia, Mungu wangu anahuisha na anaficha. Yaani Mungu ndiye huua na ndiye hufufua. Namrudha akamwambia hata mimi ni Mungu. Akaita wawili katika watumishi wake, akaua mmoja, akaacha mmoja huru. Namrudha anamwambia Ibrahimu, hata mimi ni Mungu. Hauoni nimehuisha huyu, nimeua huyu, kwa hivyo mimi ni sawasawa na Mungu wako. Ibrahimu alikuwa ni nabii wa Mungu, akajua wewe utatia akili leo, utajua nini leo, utajua. Akamwambia Mola wangu anatoa jua mashariki akilipeleka magharibi. Hebu badilisha ile njia ya jua, wewe sasa utoe pande nyingine, irudi pande nyingine. Namrudha akahangaika, hiyo hawezi. Hakuna mtu anaweza badilisha majira ya jua isipokuwa Allah peke yake. Allah anasema inna fi halki samawati wal ardh wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayati liulil albab. Lakini Namrud hakuwa na akili, hakuweza kufikiria kujua Mungu ndiye anapeleka jua, yeye ndiye anaigiza mchana, anaondoa usiku. Namrudha hakujua hayo, maana hakuwa na akili. Huyu Namrudha alikufa na kifo chake kilikuwa kibaya, kwani aliposema yeye ni Mungu, Mungu alituma jeshi yake. Najua Mungu akitaka kutumia anatumia jeshi kidogo sana. Kwa vile alijiita Mungu, Mungu alimtumia umbu, mosquito. Yaani huyu mfalme aliuliwa na mosquito, kutaka kuonesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha ukubwa na cheo cha na utajiri wa Mwenyezi Mungu. Alituma umbu peke yake. Umbu inamwingia Namrudha kwenye pua lake, ikakwenda ikaingia ikaseto hapa katikati ya akili. Akiwa on anasikia tu hapa kwa akili ti. Anaambia watumishi wake, jamani, kuna kitu inanisumbua kwa kichwa, nipige pigeni. Anapigwa makobola magumi nini, kwa sababu ya ile umbu iko hapa ndani. Akilala inatulia, akiamuka inaanza zzzz. Namrudha mwisho alisumbuliwa na ule umbu, akaamrisha watumishi wake, enyi watumishi wangu, huyu umbu ananisumbua sana, hebu nikateni kichwa kwanza. Alijisahau, akatoa amri akatwe kichwa Namrudha. Alipokatwa kichwa ikawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ameuliwa na jeshi dogo ya Mungu ambayo ni umbu, kwa sababu ya kusema tu yeye ni Mungu. Alikufa bila kupata mtoto. Alikuwa ameoa mwanamke, alikuwa anajulikana kama Semiramis. Huyu Semiramis alikuwa akiabudiwa siku ya Monday, ndio Monday. Ndio hizi Monday, Tuesday, Wednesday, hizi zote ni miungu ya Kiroma. Zote ni miungu. Alipoona kwamba Namrudha amekufa na yeye hajapata ujauzito na bado alikuwa msichana mdogo, akatafuta katika mawaziri wake, akachagua mwanaume mmoja, akaingia naye ndani, akashughulika. Baada ya kushughulika, akapata ujauzito yule mwanamke, ujauzito wa nje ya ndoa, yani akapata mimba ya zina. Alizaa mtoto tarehe 24 saa 6 ya usiku, akamuita jina lake Tamuz. Wakati ule wakiabudu Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto.
Mungu Baba alikuwa Nimrod, Mungu Mama alikuwa Semiramis, Mungu Mtoto alikuwa Tamuz. Majina hayo, baadhi ya majina yao hayo ndani ya Biblia katika Ezekieli 8:13.
Ezekieli 8:13 inasema hivi, 8:13 Ezekieli
Ndiyo inasema nini? Mtu asifikirie ni majina na furuku furuku na tafuta tafuta, ni vitu tumesoma. Teremka chini.
8:13 akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanaoyatenda.
Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine ambayo wanadamu wanayatenda.
Ndipo akanileta mpaka mlango kuingilia katika nyumba ya Bwana
Ndipo akanileta mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana.
ulioelekea upande wa kaskazini.
Na huo mlango ulikuwa umeelekea upande wa kaskazini.
Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Na tazama, wanawake walikuwa wameketi wakimulilia Tamuzi. Ndiye alizaliwa tarehe 25. Teremka chini.
Akaniambia, mwanadamu, umeona haya?
Ndio mwanadamu, umeona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana,
Akanileta mpaka huo wa ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama,
na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
mlangoni pa hekalu ya nyumba ya Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu,
kati ya ukumbi na madhabahu,
walikuwa watu kama 25
kulikuwa na watu kama 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamelipa kisogo hekalu la Bwana, zimeelekea
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
jua hutoka mashariki likielekea magharibi. Nyuso zao zilikuwa zimeelekea upande wa mashariki.
nao wanaliabudu jua.
Nao walikuwa wanaabudu jua, na ndio walikuwa wanajulikana kama sun worshipers, na ndio waliweka Jumapili kama siku ya kuabudu. Sunday ilikuwa ni siku ya kuabudu Mungu jua, sio siku ya kuabudu Mungu. Mungu anaabudiwa siku zote, lakini siku maalum ya kuabudiwa Mungu, siku bora kwa wiki, haikufaa kuwa Jumapili. Wayahudi walikuwa wamepewa Jumamosi, walipewa Sabato, wakaambiwa waishike siku ya Jumamosi, wakaivunja. Mungu akabadilisha, akatoa. Namshukuru Allah Jala Jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Naposema hivyo namaanisha kwamba Mungu hana mtoto, maana kuna watu wanapatia Mungu mtoto. Mungu hana sifa ya kuwa na uzazi. Mungu hana sifa ya kuwa na mtoto. Yeye ni mfalme ambaye ufalme wake umekamilika, na hakuna mtoto wa Mungu duniani. Maana unaweza kuta kuna mtu yuko Sololo anasema yeye ni mtoto ya Mungu. Sasa unashangaa mtoto ya Mungu atakaa Sololo? Si ungekaa na Mungu kule mbinguni. Mtoto ya Mungu anakula spaghetti. Mtoto ya Mungu anapanda boda alafu analipishwa. Sasa Mungu ndiye ameoni dunia na mbingu na ardhi. Vipi tena ulipe boda? Ukitaka kwenda Nairobi kwa nini upate matatu? Si ungeenda na upepo tu. Ama unamwambia buda, mimi nataka kwenda Nairobi, unashtukia umefika Nairobi. Hakuna mtoto wa Mungu duniani wala mbinguni. Mungu hana sifa ya kuwa na mwana. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Lam yalid wala yulad. Hii sifa ya kupatia Mungu watoto acheni. Tena Mungu hana mfano wa kiumbe chochote. Unafananisha Mungu na binadamu. Leo kuna wanadamu wengine weusi. Sasa Mungu atakuwa mweusi kama Hamisi.
Hamisi mweupe baba.
Ama awe mweupe kama Saidi. Mwenyezi Mungu hana mfano. Ukimfananisha umemshirikisha. Na hili ndilo linazungumzia siku ya leo.
Maana jana tulikuwa na mchungaji Huka anasema Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni binadamu. Huko ndiko kuchanganyikiwa. Unavyotangaza msimamo, ewe mtu wa Mungu, ili tujue wewe umesimama wapi. Natakana utangaze msimamo. Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu. Ukichukua zote hizo unakuwa chipsi za jahannam, utapikwa. Kwa sababu sifa ya Mungu hana sifa ya kuwa na mwana, hana sifa Mungu. Kwani kuna siku Mungu alikuwa mtoto? Hebu nisomee Qur'ani msomaji, sura ya 4 aya nambari 171. Allah anasema nini?
Qur'ani
171
4:171 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
inasema nini? Safi.
Anatoroka huyo.
Utategezewa tu.
Haya, Qur'ani
Ile 171.
4:171 inasema hivi: watu wote, enyi watu wa kitabu,
Aha. Inasema nini? Mwenyezi Mungu anazungumza na watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, yani Mayahudi na Wakristo. Anawaambia, enyi watu wa kitabu,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa mzungumze ukweli.
ila yaliyo kweli.
Kama Wakristo mtaongea, muongee maneno ya kweli. Kama Wayahudi mtaongea, muongee maneno ya kweli kuhusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teremka chini.
Inazidi kusema wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ndio. Ndio. Safi.
Masihi Isa bin Maryam
Masihi Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu ni mtume, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Teremka chini.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Na Yesu ni tamko la Mwenyezi Mungu, ni kiumbe aliumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
alilompelekea Mariamu,
Alilompelekea Mariamu.
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Na roho ya Yesu ni roho iliyotoka kwa Mungu kama roho zingine. Kwa hivyo Yesu anabaki kuwa ni nabii, mtume wa Mungu. Cheo chake ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Ana maswali?
Hana cheo kingine isipokuwa cheo chake ni cheo cha nabii. Mwache tu, mwache tu, mwache, mwache, afi, mwache, mwache tu,
Ana maswali?
mwache tu. Unajua katika Uislamu hatubagui. Kama atakuwa na swali tutamjibu. Kwa hivyo wachane na Yesu saidi hapo.
Mwache ulize tu.
Pengine tutajua sisi kama anafaa ama haifai kulingana na maswali atakayoyauliza. Kuna maswali yakiuliza tutajua ni maswali ya mtu ambaye anajielewa, na kuna maswali yakiuliza tutajua hajielewi. So tusubiri, tutamsikiliza kwanza. Hiyo ndio vizuri, kumsikiza kwanza, kujua malengo yake. Kwa hivyo Yesu ni nabii aliyeumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Na tahadharini sana ndugu zangu, wacheni hii jambo ya kusema Mungu ana mtoto. Kwa nini? 19:81 Qur'ani. Ndiyo.
19:81 Qur'ani inasema hivi:
Leo hatutaenda kwa mada sana, tutaenda kidogo tuingie kwa maswali, kwa sababu kuna mkutano mwingine unatusubiri siku ya Jumapili kule Mathare North. Kuna mkutano umeandaliwa kwa ushirikiano wa kanisa za Jumapili na SDA, wanataka kuuliza Waislamu maswali katika mji wa Mathare North kule Nairobi Town ama Nairobi City. Siku ya Jumapili tunatakana tuwe Nairobi. Kwa hivyo leo tutachukua maswali kwa mapema kwa sababu ya ili tuweze kujaribu kujibu maswali yote siku ya leo. Teremka chini.
na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Amejifanyia mtoto.
Na makafiri husema Hiyo ni Qur'ani, sio mimi. Mimi siiti yoyote kafiri. Qur'ani ndiyo inasema makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Ehe, teremka chini.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Ndiyo. Mungu anachukia sana. Mungu hapendi hii mambo ya Mungu ako na mtoto. Mungu hapendi. Mungu anasema hakika mmeleta jambo lichukizalo kwa kusema hivyo. Teremka chini.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
Mbingu zinakaribia kutatuka kwa tamko hilo. Ehe.
na ardhi kupasuka,
Na ardhi inakaribia kupasuka
na milima kuanguka katika vipande vipande,
na milima inakaribia, usiondoke, inakaribia kuanguka ikakatika vipande vipande
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu
mwingi wa rehema ana mtoto.
mwingi wa rehema ana mtoto. Kwa hivyo ukisema Mungu ana mtoto, mbingu zinakaribia kutatuka, ardhi inakaribia kupasuka, milima inakaribia kuanguka ikakatika vipande vipande. Kwa hii kufuru, hii ni matusi. Wewe unaambia, unasema Mungu ako na mtoto. Ikiwa Mungu ako na mtoto, wewe uone naye mtoto ya Mungu atakuwa na mtoto, na mtoto ya Mungu akiwa na mtoto, Mungu ataitwa kaku. Ni hivyo hivyo. Sasa kama Mungu atakuwa na mtoto, mtoto wa Mungu naye atakuwa na mtoto, Mungu atakuwa kaku ama babu. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo haifai kumpatia Mungu sifa ya kuwa na mwana, ni sifa mbaya. Yesu mwenyewe anakataa kuwa yeye haiwezekani kuwa ni mwana wa Mungu. Yesu anasema nini? Kitabu cha Yohana 1:45.
Yohana
45.
1:45 inasema hivi.
Ndiyo. Inasema nini?
Yohana 1:45.
Hapa ni maandiko. Unajua watu wamezoea nyimbo, na sadiki, na sadiki, nina sadiki, na sadiki kwa Mungu Baba, nina sadiki. Teremka chini, au ndio wa missionaries walijaa, wamejaa hapa Sololo hivi. Teremka chini.
Yohana moja ngapi?
Ndio. 1:45.
1:45 inasema, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Ndio. Filipo akamuona Nathanieli akamwambia,
tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati
tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati. Nani?
na manabii, Yesu mwana wa Yusufu,
Na manabii. Sio mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Yusufu,
mtu wa Nazareti.
ambaye Yesu ni mtu wa Nazareti.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanieli akamwambia,
laweza neno jema kutoka Nazareti?
itakuwaje, inawezekanaje neno jema litoke Nazareti?
Filipo akamwambia,
Filipo akamwambia Nathanieli, njoo ujiangalilie, ujionee mwenyewe.
njoo uone.
Teremka chini.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli akawa anakuja kwake,
Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake.
akanena habari zake,
Yesu akanena habari za Nathanieli akisema,
tazama Mwisraeli kweli kweli,
tazama Muisraeli kweli kweli.
hamna hila ndani yake.
Alipomuona Yesu, Yesu anasema tazama Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Teremka chini.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanieli akamwambia Bwana Yesu,
umepataje kunitambua?
umepataje kunitambua?
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nathanaeli akamjibu,
Nathanieli anamjibu anamwambia Yesu, Rabi.
Rabi, wewe mwana wa Mungu.
Alafu tusahau kuna rabi inayopatikana katika lugha ya Kiebrania na kuna rabi inayopatikana katika lugha ya Kiarabu. Hizi rabi mbili ni rabi mbili tofauti. Rabi ya Kiyahudi na rabi ya Kiarabu ni rabi mbili tofauti. Rabi ya Kiarabu inamaanisha Bwana au Mola, Rabbil Alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote. Rabi ya Kiebrania inamaanisha mwalimu, haina ziada. Hapa Yesu anaitwa Rabi ya Kiebrania, Sio Rabi ya Kiarabu. La, maana Biblia inafaa kwanza original inafaa kuwa Injili original inafaa kuwa ya Kiebrania. Japokuwa ni msiba mkubwa, Injili ya mwanzo kabisa iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Hali ya kuwa Yesu alikuwa haongei kwa lugha ya Kigiriki, alikuwa anaongea Kiebrania, lugha ambayo inaambatana sana na lugha inayotumika na Waburundi hapa Ethiopia, Aramaic language. Zinaambatana ile lugha ya Yesu hasa. Teremka chini.
Ndiwe mfalme wa Israeli.
Wewe ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia Bwana Nathanieli,
kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini,
kwa sababu nalikwambia nilikuona chini ya mtini waamini.
utaona mambo makubwa kuliko haya.
Wacha hiyo ni kidogo, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amina amina nawaambia,
Amin, amin nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka, mtaziona mbingu zimefunguka
mtaziona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
na kushuka. Kwa hivyo Yesu anajitambua na kujitambulisha kama mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Alafu wewe unakuja unatuambia ni mtoto ya Mungu. Yesu haiwezekani, wala Mungu hana mtoto. Hii ndio itikadi mbaya ililetwa Afrika na mzungu. Wewe unafikiria kabla ya wazungu kuja hapa Kenya, kulikuwa Wakenya ama Waafrika walikuwa wakisema kuna Mungu, kuna Mungu ambaye ako na mtoto? Walikuwa hawajui kitu kama hiyo. Walikuwa wanaabudu Mungu muumbaji ambaye hazai wala.